Sasa kwa wale game lovers, wale Dream League lovers, Dream League nayo ina support kutumia pad, kwa hiyo usikae kinyonge, ila hii ni inafaa ni kwa watu wa Android. Uta connect pad yako kawaida, ila una connect pad kabla ya kuseti game, ya kufungua game. Ukishafika kwenye game utaingia setting, utakuja hapo chini controls. Sawa, ukishaingia control utaingia gamepad control, utaingia option, hii show gamepad control utaweka on. Hii tunaweka on ili kusaidia uone setting kule, ila unaweza ukaweka off baadaye. Control layout itakaa classic. Utaingia kwenye game lako, ila sasa kwenye pad nataka nielezee kabla ya kufungua game, connect pad kwanza. Sawa. Connect, una connect vipi? Shika hiyo home button na X button hiyo hapo kama inavyoonekana, bonyeza kwa pamoja pap, pad itawakia namba 4, itakuwa ina blink. Utaenda utafungua Bluetooth yako utaiconnect. Ukishai connect fungua, ndo utafungua sasa game lako. Ukifungua game lako utaenda utacheza fresh kabisa. Na ukifungua game sasa, kuna ile logo ya mkono wa kulia utaibonyeza chini, yani utaipress chini. Ukiibonyeza chini inaitwaga R3. Itakusaidia wewe kuona hizi batani nne hapa ambazo zitakuwa zina maelekezo. Kwa hiyo zitakusaidia wewe kujua batani ipi inafanya kazi ipi, ipi inafanya kazi ipi, maana kuna mabadiliko kidogo. Kwa mfano batani ya kushoot, wengi tulikuwa tunashoot na hii box button, ambao box button huku ndio inaitwa X button. Alafu O au B button tulikuwa tunaitumia kupiga zile pasi za juu, sijui cross. Sasa hapa imebadilika. Cross au pasi za juu zile ndio tutapiga na ile button ya kushoot ile box au ambao hapa imeandikwa X button. Sawa. Alafu kushuti tutashuti na hiyo B button, ambao B button ndo kwenye padi za kawaida inaitwaga O. Kwa hiyo jamani, mtu kama utakuwa nimekuacha kidogo utaniambia tu, nitakuelezea zaidi. Alafu kingine kwenye control kama PS kawaida utatumia R. R ni lile logi la mkono wa kulia, kama utalichezesha fulani mchezaji wako atakuwa anapiga skills. Sawa, kwa mambo yatakuwa mepesi hapo. Kwenye kudribble ile tunaitaga kujitangulizia mpira, utashika speed ni ile ile R1 huku, kwa utashika R1 alafu utakuwa unabonyeza hiyo Y. Akiukaribia mpira unabonyeza tena Y, ambao Y kwenye pali za kawaida ndo triangle. Sawa, kwa hiyo kuna changes kidogo kwa sababu PS ni PS, sim ni sim. Kwa hiyo changes na ni settings ja kwenye simu baadhi wanazibadilisha kidogo baadhi ya magame. Kwa hiyo kwa watu wa Dream League msikwame, hamna shida ya kuseti, ni una connect tu pad. Na ikitokea labda umehitaji labda padi kama hizi umekwama, pita tu dukani kwetu, tupo Kariakoo jirani na KKT. Tunauza bei za kawaida sana. Don't forget to subscribe to our channel kwa video nyingine.